Jeshi la polisi mkoani Arusha limesema linamshikilia mtuhumiwa aliyeonekana katika video ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii na kupora vitu kwa mwananchi mmoja huko maeneo ya Burka Kisongo jijini Arusha. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi wa Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Justin Masejo amesema jeshi hilo lilipata taarifa kupitia mitandao ya kijamii ambapo iliwaonyesha vijana wawili wakiwa na pikipiki na kumpora mwanamke mmoja huko maeneo ya Burka Kisongo jijini Arusha. Aidha amesema mara baada ya kupata taarifa hiyo, mara moja walianza uchunguzi wa kina na kuwatambua wahusika wa tukio hilo, ambapo Machi 28 mwaka 2024 mtuhumiwa Jamal Idi Ramadhani mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Ngusero alikamatwa, ambapo jitihada za kuwatafuta wengine zinaendelea. SACP Masejo amesema jeshi la polisi mkoani Arusha linaendelea kuwashukuru wananchi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu pamoja na waandishi wa habari kwa kufichua uhalifu katika mkoa huo.
Jeshi la Polisi mkoani hapa tumepata taarifa kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha vijana wawili wakiwa na pikipiki na kumpora mwanamke mmoja vitu alivyokuwa navyo maeneo ya Burka Kisongo jijini Arusha. Baada ya taarifa hiyo, mara moja tulianza uchunguzi na kuwatambua wahusika wa tukio hilo, ambapo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka huu tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Jamali Idi Ramadhani. Huyu ni mkazi wa Ngusero hapa jijini Arusha. Jitihada za kuwatafuta watuhumiwa wengine zinaendelea ili kuhakikisha wanafikishwa katika vyombo vya sheria. Jeshi la Polisi mkoani hapa tunaendelea kushukuru wananchi kwa taarifa zao za kuzuia uhalifu na wahalifu na kufichua uhalifu katika mkoa wetu wa Arusha.